Tatu.
Kabisa.
Timu inavyoingia uwanjani target ni matokeo aina mbili, suluhu au kushinda. Sawa. Kwa hiyo pole ndugu yangu, alama tatu mmezidondosha, ndo mpira wa miguu.
Ndio football.
Mzee wa VAR, unadhani Yanga leo walikuwa wapi wana udhaifu pengine mpaka Azam FC wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa 2-1?
Yanga alikuwa anaswaumu. Alikuwa amefunga.
Sio kwamba labda pengine kutoka kwa Pacome na Aucho kukosekana.
Unajua, sikiza nikwambie, kila timu duniani na wachezaji wake. Ushanielewa? Kitendo cha Pacome kuumia na kutoka kwenye mchezo kimewapa kama morali ya Azam. Afu Faisal alikuwa na kisasi. Nadhani leo moyo wake umepoa, wamemalizana na Yanga.
Na umeona kabisa jinsi gani wamecheza Azam. Azam walikuja kwa kukamia zaidi.
Alafu kitu kingine, yani hii mechi ya leo ilikuwa Guantanamo.
Wanaumiza wachezaji wetu. Sisi tunaenda kucheza klabu bingwa.
Yaani uwanja wa Mkapa uligeuka Guantanamo Bay. Ila sikufichi, haya matokeo kwa Simba tunagonga kifua, ni matokeo mazuri, wametupunguzia alama tatu. Nadhani kwenye dabi hatu tutauana.
Kwenye dabi?
Kwenye 10 unampa ngapi refa?
Refa amefanya anachokiweza. Jamani, mpira wa leo ulikuwa ni mgumu sana. Ushaelewa?
Hamna wakulaumiwa, hakuna.
Ukitoka ukamlaumu refa kwenye haya matokeo unakuwa unamuonewa. Hii ni dabi. Ushaelewa? Wachezaji walikuwa wanacheza rafu, mpira ulikuwa ni mgumu.
Mgumu, yani mchezaji anakuingia.
Mzee wa VAR, ukitazama mechi hii sasa, hii ni inaitwa Mzizima Dabi na Kariakoo Dabi. Uzito unaweka wapi kwenye quality ya mchezo ambao unaonekana uwanjani hivi sasa?
Matokeo ya leo at the same time kwa upande wa Simba ni magumu kwa sababu namba 2 tunakuwa tunaigombania na Azam. Ina maana kama leo Yanga angeshinda, umeelewa, ingekuwa advantage kwetu, ingetupunguzia gepu. Lakini Azam kashinda, ina maana bado nafasi ya pili na vita. Yanga bado anaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Yanga bado anaongoza ligi. Na tusijipe imani ya 100% kwamba tayari Yanga tumemkaribia. Huu ni mchezo. Ukiangalia Yanga leo amecheza kama anafanya mazoezi hivi, alikuwa anajiandaa sana na mechi ya Mamelodi. Ushaelewa vizuri. Kwa haya matokeo ya leo situaminishe kwamba tumemaliza. Game bado, ligi bado ni marathon. Ushaelewa? Haya matokeo ya Azam jamani, narudia tena, kwa Simba ni negative kwa sababu Azam bado anatukimbiza. Tunamwacha pointi ndogo sana, ushanisoma eh.
Ukiangalia sasa mechi hii pengine baada ya mechi za kimataifa zile za marudiano Aprili 5 ni Simba na Yanga. Karata yako hapa.
Yanga anakuwa na kisasi. Yaani Yanga huyu aliadhibiwa leo, hatokubali kupoteza tena mchezo mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu sana. Haya matokeo ya leo kwa upande wa Simba sio mazuri sana. Kwa sababu gani?
Kwa nini unasema kwa upande wa Simba sio mazuri?
Tutakutana na Yanga aliyejeruhiwa, anza akalipa kisasi, ukaja ukamsimama mnara mwingine. Alafu pili, quality ya Azam na Simba ni tofauti. Azam amesajili vizuri. Azam wana wachezaji. Ukimwangalia quality ya Feitoto, Kipre Junior, ukimwangalia Sila, huwezi kumfananisha na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba Azam wana timu na quality yao ndio imepelekea matokeo ya leo kwa Yanga. Yeah.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Shukrani.
Sikubeza kwamba Yanga anaweza kashinda washishinde. Ila yote tisa tunasema ha, wanasemaje che?
Helwa helwa.
Aha.
Matokeo haya yanasababisha pengine mnaona njia yenyewe kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Sasa hilo sio swali, hilo ni jibu.
Ya.
Kwa sababu gani? Kapoteza na Azam, atapoteza na sisi tena. Yaani sisi lazima inabaki pointi moja.
Inabaki moja. Anatoa sare na JKT.
Anatoa sare na JKT, alafu ana draw tena na nani?
Bas.
Kwa nini mzigo ambao nyinyi mmeushindwa mnawapa wenzenu JKT watoe nayo saa?
Anatoa
Hatujaushindwa, hatujaushindwa.
Hatujaushindwa, si hatujaushindwa. Bali alituzidi tu mbinu, tunajaribu kupunguza mteremko kidogo.
Alituzidi mbinu. Na
Yaani sasa hivi
Kwanza anaenda Isamuhyo kule Mbweni.
mwanangu
Ule uwanja mgumu.
Kwa hiyo ubingwa mnauona nyinyi.
mgumu.
Ubingwa upo.
Sio swali la
Ubingwa
Hebu
kuuliza, sema
upo.
wapeni hapa watu wawaone, msije baadaye mkasema mambo ya football.
nyie mabingwa.
Sisi tunaongea ukweli, hisabati yetu inalipa.
Sisi tunaongea ukweli. Yes.
Leo tulikuja hapa kwa lengo moja.
Unajua kuna
Yanga dondoshe alama tatu, kadondosha.
Bas.
Anacheza na JKT anatoa sare. Kashadondosha mbili hizo.
Mbili hizo.
Tunamkunguta sisi. Yaani Simba ni bingwa.
Baada ya mechi ya kimataifa lakini mpo naye hapa kwa Mkapa.
Ya kawaida.
Hatusumbui, si hatusumbui. Yaani sasa hivi kuna Benchika, kuna Ayubu. Yaani huku kuna Benchika, mwishoni kuna Ayubu. Hata tusumbua wapi?
Na kwa nini mnamhesabu JKT wakati JKT alifungwa 5 raundi ya kwanza?
Ule uwanja tunaujua.
Anaenda kule Mbweni.
Ule uwanja unaujua?
Ule uwanja hatari mwanangu.
Ule uwanja ukikimbia na kiatu tu unasikia kisigino kinauma.
Hamna viti mle.
Hamna viti mule, utasimama mwanzo mwisho.
Hamna viti. Tumekaa kwenye matofali.
Oa, kule ni hatari. Kwanza yani shida kubwa ya klabu ya Yanga, mashabiki wasipojaa uwanjani, wachezaji wao wengi wanacheza na majukwaa. Wewe umeona leo Pacome kajiumiza. Na Pacome katoka na mpira wake uwanjani. Kajiumiza Pacome, kajiumiza mwingine nani yule?
Yao yao kwasi.
Sijui yao yao kwa sijui kajiumiza sijui nani.
Toa ya Toula.
Yaani Pacome sasa hivi tusha prove kwamba Pacome ndo mwenye Yanga.
Kwa akitoka Pacome tu hakuna Yanga.
Mimi kwanza leo umesikia?
Kuna Aucho, subiri kwanza, kuna Aucho, kuna Pacome. Hawapo hao.
Kiwale.
Kuisha kabisa.
Kiwale JR.
Mmeonaje kiwango cha Faisal Salum mchezo leo?
Yule moto, yule fundi, wewe unamuelezaje Faisali?
Fundi ana magoli 13.
Ana magoli 13 sasa hivi. Wewe unamzungumzaje Faisali?
Kahusika kwenye magoli yote ya Azam.
Na alisema lazima nifunge na nitawaomba msamaha. Kweli kafunga, kawaomba msamaha kwa ajili wake wa zamani. Mimi nimeenjoy kweli Azam kufunga, mimi nimeenjoy leo wameshinda.
Kwa hiyo leo hakulaliki huko nyumbani.
Umeona?
Sasa unaanzaje kulala?
Hakulaliki afu majibu.
Hapa twenda mapinduzi hapa.
Majibu hayapatikani.
Wapi?
Mudathiri basi ile simu alikuwa anaipiga kila siku ile. Ameweka kindege leo. Weka kindege kapakiza ndugu zake Azamu, wamepaa hao wana yeye.
Wana
Ile simu ile alikuwa anaipiga kila siku. Kaeka kindege leo kabisa, ameweka kindege kapakia ndugu zake Azamu wamepaa naye.
kabisa.
Kwa hiyo hapatikani kabisa.
Hapatikani.
Hapatikani, mpigie sasa hivi kama atapatikana.
Matokeo ya leo Yanga kufungwa, muoni kwamba ni kama wamechokoza nyuki, kwa sababu msimu raundi iliyopita baada ya kufungwa moto uliwaka. Hamuoni kwamba wanaokuja utakutana na kitu kizito?
Subiri nikukatishe. Kama umeona nyuki umemchokoza, ujue unamudu.
Mamelodi hao. Mamelodi ndio anakuja sasa hivi.
Huwezi kumchokoza nyuki kama umudu.
Uje vizuri.
Yaani ukimwona umemchokoza nyuki, unamudu, unaweza ukamchokoza ukavaa.
Na nyuki kama nyuki ukivaa gadi akusumbui hata kidogo.
Basi kuisha.
Counter attack to press, alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long balls. Pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira, wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Yusuf, Faisali man of the show, wanamrudishia Kipe JR, Kipe Junior, kutoka kwa Yaya zaidi. Wao huku jukwani, sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga Chips tuko. Na leo mpira ulikuwa mtamu sana, kama vile ni mpira wa CAF Champions League.
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
Kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam nani Yanga. Na maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuwa unakutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwenye eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kuna eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wafanya zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kuna eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake
Azam FC. Faisal Salum, hongera leo Faisali, leo Faisali, leo Faisali,
Fanya leo usiku muone mrefu.
leo Faisal unanifanya ni hata kunawa, unanifanya leo nikalale bila hata kuoga.
Leo uogi.
Leo Faisal unanifanya mimi nikalale bila hata kuoga, nisitoe rangi hapa, kesho asubuhi niamke na rangi hapa. Faisal, nashukuru kwa kile ulichokifanya, lakini na uhakika endapo msimu unaokuja tutakutana bwana Faisali, nitakulipa, nitakulipa.
Faisali kama amezaliwa upya.
Faisali amezaliwa upya, magoli 13. Ni vizuri
Unazungumziaje safari yenu ya ubingwa baada ya mechi ya leo? Bado ubingwa wenu uko mikono salama?
kwake yeye aliyenifunga leo, amepunguza gap la pointi 10, zimebaki pointi 7. Ananifuatia namba 2, zimebaki pointi 7 zile zile kabla hajacheza mechi moja. Akicheza kishinda zitabaki pointi 4, lakini na uhakika hizo pointi 4 zilizobaki tunazihesabu mpaka mwisho wa ligi. Wanichagulie wao wenyewe yupi wa kunifunga tena, yupi wa kunifunga tena, japokuwa leo nina maumivu mazito, nina maumivu mazito. Dickson Job, Dickson Job umefanya kazi nzuri sana. Dickson Job, hujaenda timu ya taifa ya Tanzania, wamekuponda, wameongea maneno mazito Dickson Job, ijapokuwa imeniuma, lakini nakukubali bwana Dickson.